Katika hali ya kawaida, ikiwa mwanamke hapevushi mayai, kwa mfano, mwanamke ambaye hapevushi mayai anaweza pia kufanya IVF, kwa maana kwamba atatibiwa ndani ya process zile za kupevusha za process zile za IVF protocols. Anaweza akajikuta ametibiwa na tatizo lake la kutopevusha mayai, mayai yale yatapevuka na baada ya hapo basi huyu mtu ataweza kushika, anaweza kusaidiwa kutibiwa kwa namna ya aidha kufanya IUI kama mme wake yuko vizuri, ama kufanya IVF ama kufanya ICSI kwa maana ya intracytoplasmic sperm injection. Kwa hiyo katika ART kuna aina tatu, kuna types tatu, kuna magrupu matatu ya matibabu, kuna aina tatu za matibabu ya ART. Moja ni intrauterine insemination IUI, ambayo hii inafanyika kama mwanaume ana tatizo, kwa maana mbegu yake ni nzuri lakini ina volume kidogo. Mwanamke huyu anaweza akafanya IUI ikiwa yeye mwenyewe amepimwa na amethibitika kwamba yuko vizuri katika kila kitu. Lakini pia IVF yenyewe hufanyika kwa mwanamke ambaye ana matatizo lakini mumewe yuko na hali nzuri, hana shida. Mume hana shida, ila mwanamke ana shida, kwa maana mirija imeziba, hapevushi mayai, ana vimbe, ana endometriosis, ama umri umesonga bila yeye kufanikiwa kupata watoto. Mwanamke huyu anaweza kufanya IVF ikiwa tu mwanaume wake yuko vizuri. Mwanaume akiwa vizuri ndivyo inavyofanyika IVF. Lakini mwanamume akiwa hana hali nzuri, kwa maana mbegu zake hazipo, ama mbegu zake ni kidogo sana, ama mbegu zake hazina umbo la kuridhisha, ama mbegu zake hazionekani kabisa kwenye kipimo kile, na badala yake huyu mtu anaweza akafanyiwa tiza, kwa maana ya kufanyiwa tiza ili kusudi afanyiwe ICSI, intracytoplasmic sperm injection. Hii hufanyika kama mwanaume ana hali mbaya zaidi, kwa maana mbegu zake zina hali mbaya zaidi, basi huyu atafanyiwa ICSI ili apate watoto katika nyumba yake. Kwa hiyo katika ART, Artificial Reproductive Technology, iko na types tatu. Types zenyewe hizi ni IUI, IVF na ICSI. IUI inafanyika ikiwa mwanamke yuko vizuri, hana tatizo lolote, lakini mumewe mbegu zake ni kidogo, japokuwa hazina mapungufu yoyote, ila tu ni ile concentration yake ni kidogo. Mwanamume anayefanya IVF lazima awe vizuri, asiwe na upungufu wa mbegu wowote, ila mkewe ndiye ambaye anatakiwa awe na shida aidha ya mirija kuziba, ama kuna vimbe, au umri umesogea bila yeye kupata watoto, bila kujua sababu yake ni nini, basi huyu anaweza kufanya IVF. Na ICSI inafanyika kama kuna severe male factors kama severe oligospermia, azoospermia, aspermia na adenoteratozoospermia. Hizi zote ambazo zinaweza zikafanyika, zinaweza zikampelekea mwanaume kufanyiwa ICSI. Kwa hiyo katika hali ya kawaida IUI yenyewe inafanyika kwa maana ya kwamba mayai ya mwanamke yanakuwa yameandaliwa, na pale yanapokuwa yameandaliwa, mwanamke ana mayai yake yanapevuka, alafu mbegu inasogezwa ndani kwa kutumia mrija maalum. Inaposogezwa ndani, inasukumwa kwa ndani, na inaposukumwa kwa ndani, basi mbegu inasogea mpaka kwenye lile yai ambalo tayari limeshuka na kurutubisha yai. Kwa hiyo kama mirija imeziba, basi mwanamke huyo hawezi kunufaika kwa njia ya IUI. Hawezi kunufaika kwa njia ya IUI kwa sababu hii njia ya matibabu ya kisasa ya IUI ambayo kimsingi inasaidia watu wengi, mwanamke ambaye mirija yake imeziba hawezi kufanya hii huduma, na hata yule ambaye umri wake umesogea, huduma hii kwake haiwezi kumpa mafanikio mazuri, na hata yule ambaye ana vimbe anaweza asifanikiwe kwa sababu uwezekano wa mbegu kulifikia yai unapokuwa mdogo, basi IUI haiwezi kusaidia.